Underscore, na leo ni story kuhusiana na duka maarufu la nguo za kike za harusi lililopo MEXICO. Duka hili linaitwa La Casa Pascualita. Sasa katika hili duka kuna mdoli ambao unaonekana huu hapa, unaambiwa huu mdoli unaonekana hapo nje, na huu ni kitu ambacho kinazaniwa kwamba ni mdoli, lakini kwa taarifa yako, wako watu ambao wanasema ni mwili halisi wa mwanamke ambaye alikuwa ni mtoto wa mwenye duka. Hadi leo upo na ni marufuku kuugusa wala kuuliza kwa chochote. Ukifika mjini Chihuahua, kaskazini mwa MEXICO, utakutana na duka kubwa maarufu sana kunapouzwa nguo maalum za kike kwa ajili ya harusi. Nje ya duka hilo kuna mdoli huo hapo pichani umewekwa. Unaambiwa kuwa huo si mdoli, ni mwili halisi wa mtu. Duka hili linaitwa La Casa Pascualita. Wengi hudhani kuwa huo ni mdoli kama ile inayowekwa nje kwenye maduka ya nguo, lakini inaelezwa kuwa huo ni mwili halisi wa binti wa aliyewahi kuwa mmiliki wa duka hilo Pascuala Espiraza zaidi ya miaka 90 iliyopita. Binti huyo alifariki siku ya harusi yake kwa kung'atwa na mdudu mwenye sumu kali. Mmiliki wa sasa wa duka hilo anaweka mabango mengi, yani ameweka mabango mengi dukani hapo yanayoeleza kwa msisitizo kuwa hutakiwi kuugusa mwili huo wala kuhoji chochote kuhusu mwili huo, na watu wamekuwa wakiogopa kufanya hivyo na kupigia mstari hofu yao ya kuwa huo si mdoli, ni mwili wa mtu. Sasa sijui ni mdoli kweli ama ni mbinu tu ametumia, lakini nadhaniwa kwamba kwa mara ya kwanza mwili huo uliwekwa mlangoni hapo mwaka 1930 katika sehemu maalum yenye vioo. Aliyeweka ni baba mzazi wa Pascuala Espiraza aliyekuwa mmiliki wa duka hilo. Wengi huvutiwa sana na muonekano wa mwili wa binti huyo alikuwa anaitwa La Pascualita. Sawa eh? Kabla hajafa Pascualita mwenyewe alikuwa kabla hajafa baba wa Pascualita ambaye anaitwa Pascuala alikuwa anakataa kuwa huo sio mwili halisi wa bintie, lakini maswali yakaja, iweje nywele zake ni za asili, macho yake na hata mikono yake na kucha za binadamu, na hakukuwa na kumbukumbu binti aliyefariki alikuwa amezikwa wapi. Haikuwa inaonyesha kabisa kwamba huo ni mdoli bali ni mwili halisi wa mtu. Wachunguzi wakaja na yao pia kuwa kwa hali ya kawaida kiutaalamu kuutunza mwili wa binadamu kwa miaka yote hii na ukabaki na muonekano huo inahitaji utaalamu mkubwa sana. Maswali mengine yakaja kwamba mwili huo unatunzwa vipi wakati kila kukicha upo dukani hapo. Kwa hiyo bado kuna majibu ya kukinzana. Binti yake huyo alifariki Machi 1930 katika siku ya harusi yake baada ya kung'atwa na mdudu mwenye sumu na haijulikani amezikwa wapi. Siku kadhaa baadaye akaanza kuonekana dukani hapo, yaani baada ya bidada kufariki nini, siku kadhaa mwili wake ama mdoli ambaye unafanana na yeye ukaanza kuonekana dukani kwa baba yake ukiwa na vitu kama nywele, kucha za bandia. Hadi leo huko wako ambao wanaamini ni mwili kweli, wengine wanasema ni mdoli, lakini huruhusiwi kuugusa kabisa wala kuhoji chochote kuhusiana na mwili huo. Hii ni hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu Mudumu wa habari, saa 24 za baridi za moto zinakusubiri kwenye kaunta ya habari.